Nasema sifa za mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki kwanza huwa anafanya vitu sahihi. Vitu nini? Sahihi. Mtu mwenye haki, tunaposema unafanya vitu sahihi, ngoja nifafanue kidogo hapo. Tunaposema vitu sahihi, kwa mfano kwenye upande wa mambo ya Mungu, si ndio? Maana tunafanya sawasawa na maagizo ya neno la nini? La Mungu. Hapo ndio tunasema huyu mtu ana haki ya kudai Mungu. Kama Mungu amesema chochote kwa watu ambao wanatoa mafungu ya Mungu, na wewe zile baraka hujaziona, una haki ya kwenda mbele za Bwana, kwenda kumuuliza kwa nini mimi mbona naona mambo hayajakaa vizuri, wakati mimi ni mwaminifu, naona kila ninachokipata na kutolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kwenye masuala ya nani, kwenye masuala ya huku duniani kuna kitu tunasema sahihi. Kwa mfano, mimi naweza kaingia mkataba labda tufanye na Baba Ali wa kunijengea nyumba. Makubaliano yetu sisi ni kwamba Baba Ali ataanza kujenga kuanzia msingi, atapeleka mpaka juu.